Vita vimerudi. Je, vita vya kidunia pia vinaweza kurudi tena? Ikiwa ndivyo, itaathiri maisha yetu yote. Je, tumepoteza akili ya kutambua jukumu muhimu la vita kwa sisi wanadamu, hata katika uchumi wa dunia? Toka vita vya Urusi na Ukraine vianze, vimekuwa ni vita ambavyo vinaingia zaidi ya mwaka mmoja na nusu kwa sasa. Vita hivi vimeleta hofu ya kulipuka kwa vita vya kimataifa. Haijaishia hapa. Siku zilizofuata baada ya tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023 ni siku ambazo zitakumbukwa na wanahistoria wengi, ikiwa yeyote atabahatika kuishi katika enzi hii ya kujiangamiza. Ni siku ambazo zimeamua kile kwa sasa ambacho kinaendelea dhidi ya Israel na Hamas, ukiachilia mbali hatua ya kutorudi nyuma kwa vita vya Urusi na Ukraine. Vita vya Israel na Hamas na vile vya Urusi na Ukraine vinapaswa kuibua chuki na hofu kwa kila mtu duniani kote. Na hili si la kupinga. Vita hivi ambavyo ni vya moto vitagharimu washirika wa nchi hizi pakubwa na vina uwezo wa kutoka nje ya udhibiti na kwa vita vya kimataifa. Wachambuzi wanahofia waziwazi kwamba mzozo unaoongezeka huenda ukaanzisha vita vya dunia vya tatu. Katikati ya mwezi Machi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliiambia NBC News kwamba vita vya tatu vya dunia huenda tayari vimeanza. Waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Oleksiy Honcharuk alienda mbali zaidi na kutangaza kwamba vita vya tatu vya dunia tayari vimeanza. Waandishi wa habari wa nchi za Magharibi wamefuata mkondo huo kwa kuandika vichwa vya habari vya kutisha. Kwa mfano, hivi ndivyo vita vya tatu vya dunia vinavyoanza. Pia vyombo vya habari vya Uingereza vimejiuliza kama vita vya tatu vya dunia ni sasa. Inatia hofu sana. Kwa mtazamo wa kwanza, madai haya yanaonekana kuwa yametiwa chumvi. Vita vya kwanza WW1 na vya pili WW2 vilienea katika mabara mengi, wakati uvamizi wa Urusi kwa Ukraine ni vita kati ya nchi mbili. Ni sawa na vita vya Israel na Palestina, ni vita vya nchi mbili. Nadhani tusitiwe moyo na nadharia hii kwamba migogoro ya nchi hizi nne, Urusi na Ukraine, Israel na Palestina, ni migogoro ya kinchi tu. Tusisahau kwamba katika nchi hizi kuna washirika wengi na wametulia wakisubiri kutekenywa. Mataifa makubwa, China na Marekani, yameonekana kuvizia vizia, lakini yanaweza kuwa kwenye ukingo wa kiti cha moto kutokana na sakata la mgogoro wa Taiwan. Inabakia kuonekana ni fumbo kwamba ni jinsi gani vita hii vitaenea na ni jinsi gani mataifa makubwa yataitikia mwito wa kusaidia washirika wake. Hivi majuzi, ikulu ya White House ya Marekani imeshutumu Korea Kaskazini kwa kusafirisha silaha hadi Urusi, karibu na mpaka wa Ukraine. Madai yake yanatokana na picha za satellite zilizotolewa zinazoonyesha shehena kutoka bohari ya silaha nchini Korea Kaskazini ambayo ilipakiwa kwenye meli iliyokuwa na bendera ya Urusi kabla ya kuhamishwa kwa njia ya reli hadi kwenye bohari ya silaha ya Urusi kando ya mpaka wa kusini magharibi mwa Urusi na Ukraine. Uwasilishaji wa silaha hizo nzito ulifanyika kati ya Septemba 7 na Oktoba mosi, Marekani inasema. Pengine madai haya yanahusishwa na ziara ya Kim Jong Un huko Urusi, ambapo alikutana na Rais Putin. Wakati Marekani inamlaumu Korea Kaskazini, inasahau kwamba Septemba 8 ya mwaka 2023 nayo ilitoa msaada wa dola bilioni 1 kama msaada wa kijeshi na kibinadamu kwa Kiev, ikiwa ni pamoja na risasi pamoja na vifaru M1 Abrams vilivyotengenezwa na Marekani ambavyo vinatarajiwa kuwasilishwa kwa Ukraine. Pia tumeshuhudia Israel ikiomba msaada kwa jeshi la Marekani katika mzozo wake na Palestina ambao unazidi kushika kasi. Kuna mengi yamejificha yakiwasubiri washirika wakubwa wenye itikadi za kimaslahi katika maeneo ya migogoro hii, nao waingie katikati kuicheza ngoma. Hili ni jambo ambalo linazidi kutia hofu zaidi. Ukweli ni kwamba kuna nchi kubwa ambazo si washirika wa upande wa NATO. Nchi hizi zimetulia kama maji ya baridi kwenye mtungi, zikisubiri kutekenywa. Hivyo basi, jua kwamba migogoro hii si ya kubeza. Kukadiria itapelekea vita vya tatu si mitazamo ya kutia chumvi. Ni kweli migogoro hii ya nchi hizi nne, ukijumuisha na migogoro mingine mingi ya nchi za Mashariki ya Kati, inaweza kuleta janga kubwa kwa dunia kama isipotatuliwa kwa haraka. Vita vya Israel dhidi ya Hamas vinahatarisha kuwavuta wachezaji wa kikanda, regional players, na kuwaleta kati katika mzozo mpana wenye athari nyingi zaidi kwa Mashariki ya Kati na ulimwengu kwa ujumla, wataalamu wa usalama wameonya. Tunaelewa kwamba endapo vita hivi vitatokea, basi vitahusisha silaha za nyuklia. Silaha za nyuklia bado zipo na bado ni hatari inayowezekana kuharibu ulimwengu huu. Nchi 9 zinamiliki silaha hatari za maangamizi za nyuklia: Marekani, Urusi, Ufaransa, Uchina, Uingereza, Pakistan, India, Israel na Korea Kaskazini. Kwa jumla, hifadhi ya silaha za nyuklia ya kimataifa inakaribia vichwa vya nyuklia 13,000.